Tunaaminika na wasiotufahamu, lakini hatuaminiki na ndugu zetu tunaoishi nao. Kiongozi mzuri ni yule anayeanzisha jambo na kulifuatilia. Huu ni ujenzi wa madrasa. Siku chache zilizopita, Sheikh na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya alizindua ujenzi huu kwa kuweka tofali katika msingi wa ujenzi huu, na leo hii katika pitapita zake vijijini amefika kuangalia maendeleo ya ujenzi wa madrasa hii. Ama hakika unaridhisha.
Mara mwisho tumekuja hapa tuliangalia ndo mwanzo wa ujenzi, kwa msingi unachimbwa na tofali la kwanza. Leo tumekuja tena hapa Sheikh, na tunaona hali ilivyofikia madrasa yetu. Kweli maendeleo ni mazuri, madrasa imeshapanda vizuri kabisa na mafundi wako hapa wanaendelea na shughuli. Kwa hiyo hali ni nzuri, alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa kweli tunaendelea na harakati zetu za vijijini, kijiji baada ya kijiji, kijiji baada ya kijiji, na alhamdulillah katika klipu iliyopita tulionyesha msingi wa madrasa yetu ambao leo hii tumekuja sasa, sio msingi tena, bali boma limeshainuka. Na alhamdulillah watu wa hapa Idodoma, watakuwa wana madrasa yao ya kusoma wao watu wazima na kusoma vijana wao. Na sisi tumekuwa tukisisitiza sana kwamba ni lazima Mheshimiwa Mufti tumfasiri kivitendo, tumfasiri kivitendo, sio watu tumfasiri Mheshimiwa Mufti kwa kuzungumza maneno matupu tu. Hapana, tumfasiri kivitendo. Kwa hiyo tunamwombea Mungu sana Mheshimiwa Mufti aendelee kutupa hikma zake na busara zake, watu tuyafasiri mambo yake kwa vitendo.
Naam.
Na mimi nimekuwa nikisema sana kwamba hao wanaotujengea madrasa, hao wanaotujengea misikiti, wasitujengee misikiti tu, wajenge msikiti, wajenge madrasa, wajenge nyumba ya mwalimu na wajenge nyumba ya imamu. Na alhamdulillah kila kijiji tunachokwenda sisi kufanya harakati, basi hivyo vitu vitatu hivyo huwa tunajenga. Tunajenga msikiti, tunajenga madrasa, nyumba ya mwalimu na nyumba ya imamu.
Naam.
Hii itasaidia sana kuleta urahisi wa watu kufanya huduma kwa karibu katika msikiti. Msikiti ufahamu mayatima, msikiti ufahamu wajane, msikiti ufahamu wasiojiweza, msikiti ufahamu wazee, msikiti ufahamu kila Muislamu aliyoko katika eneo la msikiti. Waislamu wote wafahamike kupitia katika msikiti. Hata wale ambao hawajaoa, wale ambao hawajaolewa, msikiti vile vile ufahamu, iwekwe sensa. Mimi nikitaka tu kwenda kuoa na kuja Idodoma, katika msikiti wa Idodoma, namuona imamu, namwambia bana, mimi nataka mke hapa. Anaangalia pale nyumba fulani, mtaa fulani, eneo fulani, pale kuna mabinti ambao hawana waume, pale kuna vijana ambao hawana wake. Basi inakuwa ni rahisi. Hivi ndivyo ilivyokuwa toka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo natoa wito jamani, jamani, naendelea kutoa wito, twendeni tukafanye harakati vijijini. Watu wa mjini hao tayari Uislamu wameshaujua.
Ismail Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.